Karibu sana Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kimichezo siku ya leo. Kikosi cha Tanzania Taifa Stars baada ya kumalizana na michuano ya AFCON African Cup of Nations Morocco ilipopoteza nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali dhidi ya timu mwenyeji ya Morocco, inatarajiwa kurejea nchini siku ya leo ya tarehe 6 Januari 2026 na kuwasili nchini kesho siku ya tarehe 7 Januari 2026 katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo kuhusiana na safari hiyo ya Taifa Stars kurejea Tanzania imetolewa taarifa ya kina na msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa. Amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ndege maalum ya Boing 787-8 Dreamliner kwenda nchini Morocco kuwafuata wachezaji na kuwarudisha Tanzania. Amesema ndege hiyo itawarudisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi na viongozi waliopo nchini humo wakiongozwa na naibu waziri wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Paul Makonda. Serikali imeamua kuwapelekea ndege ikiwa ni kutambua heshima kubwa waliojijengea Taifa Stars katika mashindano hayo makubwa barani Afrika licha ya kuondolewa na wenyeji Morocco katika hatua ya 16 ambayo pia hawakuwahi kuifikia. Aidha amesema Rais Samia Suluhu Hassan ameandaa hafla ya chakula cha mchana itakayofanyika Januari 10, 2026 katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwapongeza wachezaji wa Taifa Stars pamoja na wanamichezo wengine. Ndege hiyo ambayo itakwenda Rabat nchini Morocco itaondoka leo Januari 6, 2026 majira ya saa 9 alasiri na itawasili jijini Rabat, Morocco leo majira ya saa 4 usiku. Kisha itaondoka jijini Rabat, Morocco kesho tarehe 7 Januari 2026 na kuwasili jijini Dar es Salaam siku hiyo ya tarehe 7 majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. E bwana, hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia inayohusu timu ya Taifa Stars kuwasili nchini Tanzania ikitokea Morocco jijini Rabat. Hii ni Manyuz TV, endelea kufuatilia ili kupata update za michezo kila wakati inapotufikia. Tukutane tena hapo baadaye, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.